Ndugu zangu, nimeona nije nione pahali ambapo Watanzania wengi wanafanya biashara. Nimesikia baadhi ya malalamiko, kwa hiyo nikaona nije nione mlipo na nione mnavyofanya biashara zenu. Nimefanya mahojiano na wachache ndani kati yenu, lakini yamenipa sura ya soko linavyoendeshwa, na sijui kama viongozi wa soko wako hapa. Haya, za serikali tusaidie kusimamia kufanya tathmini ya uendeshaji wa soko lote, kwa sababu hali niliyoiona ndani, lakini hata nje kwenye vibanda hairidhishi kidogo. Lakini pia serikali yetu hii kuanzia wakati mpendwa wetu marehemu Magufuli yupo hadi leo, lengo letu, nia yetu ni kusaidia wafanya biashara wadogo wadogo. Sasa tulioyaona ndani, nimeongea na wanawake wawili watatu na mwingine mwanamume, naona kama usaidizi wa wafanya biashara mdogo mdogo haupo, ila kuna kutengeneza faida sijui kwa uongozi wa soko au nini, au kwa shirika labda. Lakini hata mipango ya uingizaji bidhaa nayo hayampi nafuu mfanyakazi mdogo. Kwa maana hiyo, maamuzi yangu ni kwamba tutafanya tena tathmini ya uendeshaji wa soko na tuone kama hili soko lisimamiwe na uongozi uliopo au jiji lichukue hili soko. Lakini jengine ni kwamba nimeangalia bidhaa zilizomo ndani ni vurugu mechi. Huoni bidhaa gani iko wapi. Unamkuta mwenye cherehani anayeuza vyerehani yupo kati kati ya muuza madawa ya kilimo, lakini na dawa za panya na mambo mengine. So ukiangalia soko haliko vizuri. Ni waahidi tu kwamba kama serikali tunakwenda kukaa kufanya tathmini ya soko, lakini wakati tunafanya tathmini ya soko ni mwagize, na naambiwa waziri wa TAMISEMI alitoa hayo maagizo kumsimamisha au kusimamisha kidogo. Tutaangalia mpaka ngazi gani uongozi uliopo, na tuwatake vyombo vya serikali vifanye uchunguzi kwanza, alafu tutakuja kutoa maamuzi. Lakini kwa ujumla ni kwamba hali iliyoko hapa haikuniridhisha na tunakwenda kuchukua hatua zinazofaa. Lakini kwa wakati huu naomba muendelee na biashara zenu kwa salama bila vurugu. Serikali iko pamoja nanyi. Lakini na nyinyi ndugu zangu, wakati serikali inawabeba, wanasema bebwe ufanyaje? Ujikaza. Wakati serikali inawabeba nanyi jitahidini kufuata sheria zinazowekwa, taratibu na kanuni zinazowekwa katika maeneo mlipo, kwa sababu nimeona njia zote zimezingiwa, vibanda kila pahali. Kwa nitakana uongozi wa jiji tuone njia nzuri ya kuwapanga na njia nzuri ya kugawa maeneo ya kufanyia kazi. Sawa ndugu zangu,